Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima leo kuja kukutana hapa katika hadhara hii tukufu ya vijana wetu waliohifadhi Qur'ani kunako viwanja hivi vya kheri. Wazee wangu, mashekhe wa kata, mahali mbalimbali, naona hapo niko nao siku zote kwenye mashindano ya Qur'ani, na wenyeji wetu na kina mama wote, basi inshallah tuko pamoja katika jambo hili. Ama niseme nimefurahi sana kuona muunganiko wa Zanzibar, watu wako hapa wa kila sehemu wameshiriki. Huu ndio mwanzo mzuri, na miaka mitatu tu kaweza kuhifadhisha mambo mengi na kusoma watoto vizuri, na kisha kuchukua watu wa Zanzibar kuleta sio jambo dogo. Mimi naelewa mambo yanavyokwenda katika shughuli kama hizi, lakini tunasema walimu wetu wa madrasa, mnapohifadhisha Qur'ani mjue watoto wetu mnakosea, hamuwapi na maana ya Qur'ani. Wanahifadhisha tu, mtoto anasoma kama ndege, hajui nini, hajui anasoma nini. Amehifadhi juzuu 30, juzuu 1 mpaka 30, lakini haelewi maana ya Qur'ani nini. Tunaomba walimu wetu sasa hivi muhifadhishe na waielewe Qur'ani, waelewe masuala yake, na waelewe wanasoma nini na wanafanya nini katika Qur'ani ile. Make wanasoma tu basi. Nataka kutoa nasaha kwa vijana wetu na wazazi. Mjue mtoto ukimpeleka madrasa, ujue hana shaka katika skuli ataenda vizuri katika shule zetu. Lakini wazazi wamnapendelea sana mtoto akiinukia tunampeleka nasari, naacha kwanza kumpeleka kwenye Qur'ani. Hapo mnafeli tena, mnafeli sana. Mtoto akipelekwa madrasa baada ya kupelekwa nasari, ujue mtoto huyo kamaliza, hata kama akimaliza juzuu ya amma tu kuihifadhi, mpeleke shule ya nasari, basi utamwona mtoto yule akili yake inakuwaje. Tuwahifadhishe watoto wetu, kina mama, kina baba, tuhamasishe Qur'ani, watoto wakasome Qur'ani. Sasa hivi walimu wamenambia, mimi na vikao na walimu kila wiki nakutana nao walimu mbalimbali, wanasema sasa hivi idadi ya wanafunzi imeshuka. Nasema uongo? Walimu mpo? Idadi ya wanafunzi imeshuka. Wazazi hamtaki kupeleka watoto wenu madrasa, mnashughulika tu na kizungu na nini. Kama nasema mnukuu vibaya, hapana. Sisemi watoto wasende shule, lakini kwanza mpeleke akaisome Qur'ani. Akijua Qur'ani, ujue Qur'ani haijabakisha kitu. Hii dunia nzima leo unaisikia masaa, kila kitu kimo ndani ya Qur'ani. Hasa mtoto huyu akiisoma na akaielewa, akahifadhishwa na mwalimu wake na akaelezwa Qur'ani, naambia anafeli kutoka wapi? Hawezi kufeli mtoto, siku zote atatoka division 1. Chonde chonde, kina mama, kina baba, watoto wetu tuanzishe kwanza madrasa. Na la pili, walimu wa madrasa mnawadharau sana. Jamani, hichi kitu kinasikitisha. Namwekea mtoto mwalimu wa tuition kuja nyumbani, mnamlipa mpaka 100,000, 200,000. Semeni kina mama, nasema uongo? Sasa mwalimu wa Qur'ani maskini anasema nataka 5,000 tu kwa mwezi, basi wallahi hampeleki. Semeni kwa nini? Hii Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani iliyoibeba dunia. Leo ukisikia maroket, ukisikia sayansi, madokta mani, wote wanatoka ndani ya Qur'ani. Unataka kama dokta hodari na dokta alofuzu vizuri achukue msahafu asome, ataona habakishi kitu. Yeye akienda kule anapasi tu, anaambiwa kafanye operation ya moyo, Kafanya operation gani, maana kishapitia vitu vyote ndani ya Qur'ani. Basi jamani, tuwahifadhi walimu wetu wa madrasa, wako dhaifu sana, mpaka mashuleni tunahitaji wakafundishe shule. Mwalimu wa madrasa anakwenda shule, nasikitisha, anapanda basi, akifika taabani, halafu wanafunzi wenyewe wa shule wanajichangisha kuwapa hao walimu. Hebu tufanyeni umoja kutafuta fungu maalum kuwapa vijana wetu kwenda mashuleni kufundisha. Wenzetu wa mkono wa shoto, wenzetu wanakwenda kule wanafundisha, wanashuka na magari, wanafundisha dini yao, wanafundisha mambo yao. Sisi tunafeli wapi jamani Waislamu? Hivyo vitu vyote tunavyoona duniani viko ndani ya Qur'ani. Hawana jeuri hiyo kwa magharibi. Tena sema mdomo mpana. Magharibi hawana jeuri ya kusema wanajua vitu. Vitu vyote wamechukua kwenye Qur'ani. Walihangaika miaka na miaka kutafuta mkondo wa maji, huku maji matamu kwa maji ya chumvi, walishindwa. Walikufa maprofesa kwa maprofesa. Mwisho akasema hebu turudi kwenye Qur'an. Walipofungua Qur'an walipata jibu, na toka siku hiyo mpaka leo hakuna Marekani, hakuna Mrusi, dunia nzima wanaingia kwenye Qur'ani, ndio wanapata majibu ya kutengeza vitu vyote. Naona kila kitu, naona maroketi haya na yote yalianza kwa enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita. Imeshuka sura Mtara, nafikiri mnaelewa. Sasa ile yote wamepata wao. Mwenyezi Mungu alishusha ndege kuwahifadhi, kuwaua wote majahili. Sasa na wao wamechukua ile mfano, leo wanarushwa maroketi. Hakuna kitu Qur'ani iliyobakisha. Toka mimba inatungwa mpaka inamalizwa mpaka mtu anazaa. Mambo ya operation yalianza kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunafeli wapi jamani? Watoto wetu mkubali kusoma madrasa. Ukisoma madrasa ujue wewe katika shule utapasi. Usiogope, nenda tukasome. Ukirudi kaa nyumbani, chukua kitabu chako cha shule soma. Nenda shule, kimelemea sana kwenye Qur'ani. Na siku hizi misahafu iko tafsiri. Soma kama hujui Qur'ani utapata tafsiri yake. Utafeli kutoka wapi? Huwezi. Mimi katika mashindano yangu ya mwaka huu alikuwa mgeni rasmi waziri mkuu, aliviona vitoto vidogo vya miaka 12 walihifadhi Qur'an juzuu 30, akatolea mfano akasema, jamani, kweli Qur'ani naamini mtu akisoma Qur'ani atapasi. Watu wanadharau Qur'ani. Klipu iko mpaka leo inatembea. Watoto wale wametoka division 1 shule. Leo tunafeli wapi watoto wetu? Kwa nini tunafeli? Kwa nini tukose watoto wazuri mashuleni? Wazazi, makosa yenu. Nathamini sana walimu wa shule kuliko walimu wa madrasa. Kama una uwezo wa kumwita mwalimu wa shule akakusomeshea mtoto wako, walimu wamejaa madrasa, mweke na yeye nyumbani, mpe muda kufundishia mwanao, utaona vipi atavyokwenda. Wazazi na maadili yameporomoka, wazazi wetu. Vipi watoto wetu? Na kwa sasa hivi mtoto wa baba na mama tu, mtu wa nje haingilii. Ndio maana maadili yameporomoka. Sisi tulivyokuwa wadogo tukielewa na mtaa mzima, umekosea anakuchukua jirani, anakupeleka mpaka kwa mzazi wako na anakuchapa. Mama baba hasubutu kusema kitu. Leo hebu mchape mtoto wa mtu, mama anakujia juu, baba anakujia juu. Jamani, ndio maana maadili hakuna. Watoto wanasuka nywele, wazazi mnawaona hivyo. Kwani yule mtoto anatoka wapi? Si nyumbani kwako? Mtoto wa kiume anavaa vidani, mtoto wa kiume anavaa macheni mikononi, anavaa suruali ya kukata, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani wazazi, tubadilike. Sisi tuna majukumu, ni masuuli mbele ya Mwenyezi Mungu, kesho tutaulizwa. Tuwashurutishe watoto wetu wanawake Anatoka nyumbani kwako unamuona umemshonea kisketi kifupi na shule haikatazwi. Mimi nilikuwa diwani miaka 10. Kutokea matatizo kule Mbagala, nimeenda kuyamaliza. Walimu wa shule waliwafukuza watoto wa hijabu na nini. Mimi nikaenda na waraka, nikafika mpaka shule, nikaambia kwa nini waraka wa serikali huu haukatazi mtoto wa Kiislamu kuvaa nguo ndefu, kuvaa hijabu. Leo tunafeli watu Waislamu eh? Mtoto wa kike amevaa kisketi kifupi au anakwenda shule anachezeshwa ngoma. Kataa, sema jamani, mwanangu haja kusoma, hakuja kuchezeshwa ngoma. Zamani tukisoma asubuhi tunajipanga laini kwenda darasani, mwalimu anakucheki meno, anacheki usafi, alisaidia hakuna. Unaingia front waitwa jina, unaingia sasa hajulikani mtoto nani kafika nani hakufika, kwa vile hamna kuitwa majina, wakaingia watoto wajiingilia ovyo, wanatoka ovyo. Hili jambo tulisimamie wazazi, watoto wetu hakikishe wanaenda shule, na unahakikisha mzazi kuwa na ushirikiano na walimu. Make walimu ukienda utajua habari ya mtoto wako, anasoma hasomi, anakwenda shule haendi. Leo mzazi huendi mpaka siku ya graduation ndio unapika makeki, unakwenda pale unafanya nini, mwingine mtoto kafeli. Ndio maana tunakosa haki zetu za ulezi. Ndio maana leo tuna mapanyarodi, tuna watoto ambaye hovyo, tuna watoto wadogo wadogo, jamani, mashoga wadogo wadogo. Mimi nimeona natembea mashuleni, walimu wananieleza hao watoto wenyewe kwa wenyewe humu shuleni wanaitana pembeni. Wazazi tuwe na tabia kuwaweka watoto wetu, kuongea nao, msiogope. Mtoto akarudi shule, mwite, kaa hapo, hebu niambie umefanya nini, fungua kitabu chake. Tuwe mambo ya kuangalia na kuwachungulia, kuwaona wako wazima wabovu. Unamuwahi mtoto na mtoto wa rafiki yako unamweleza, maka akenda shule au akidanganywa, njoo tufanye mchezo huu, mtoto anaona sawa. Kama ingekuwa kitu kibaya, mama baba nyumbani angenikataza. Sema uongo wazazi. Kweli. Nataka mwambie watoto wenu, usikubali mtu akuvue suruali yako. Akikushika piga kelele, nenda kwa mwalimu au njoo niambie. Yule mtoto ataogopa, hichi kitu kweli kibaya, baki nyumbani baba mama ananikataza, mjomba ananikataza. Jamani, tuwe na tabia hiyo ya kuangalia watoto wetu na kukaa nao, kuwaeleza kitu gani kizuri, kitu gani kibaya. Tutapunguza mashoga. Tafadhalini wazazi, tuwe na marafiki na watoto wetu, wakirudi tuwaangalie, usiogope. Mwanao mwenyewe umemzaa, unamwogopa nini? Tuwafundishe, mwanangu, ukenda usikubali mtu akushike, mwanamke na mwanamume. Nendeni mkasome, mrudi. 1, 2, 3, 4, unamweleza mtoto. Tuache tabia hiyo. Ama mimi ningesema sana, lakini naona muda uturuhusu, mambo mengi watu wanayo, watu wamechoka toka asubuhi. Kwa hivyo naona niishie hapa. Wasia wangu ndio huu. Leo nimefurahi kuona vijana wangu wote waliopitia kwenye mashindano yangu ndio wako hapo, ndio majaji. Hebu niwaone kidogo wale waliopita kwenye mashindano yangu, wapo hapo? Mashallah, umeona hiyo? Hawa watoto wameanza kwenye mashindano yangu ya Qur'an juzuu 30. Leo nimefarijika kuwaona hapo wapo, leo ndio majaji. So unaona vipi fahari hiyo jamani? Tuwaendeleze, tuwasomeshe zaidi, wawe majaji kweli kweli, sio mchezo. Basi inshallah, na mimi leo nimewekea zawadi yenu, kila jaji aje hapa nimpatie alau nauli ya kurudi.
Mashallah.
Assalamu.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta